Tumezoea sana mazingira ya Kagera Sugar wakianzaga vibaya, mara nyingi tuonaga jina la Mecky anarejea kwenye kikosi na akirejea tegemea kuondoka katika zile nafasi za pressure. Kwa nini msimu wa kumtazama Mecky tena?
Ndio maana nikwambia wakati tunaanza msimu pre-season, timu kama timu na management kabla ya kuanza msimu lazima muwe na target yenu, mnaenda kwenye msimu kufanya nini. Kwa hiyo na sisi target yetu nadhani ilikuwa ni kwenda kushindana kwanza kwa ajili ya ligi. Unajua kila timu ambayo inashiriki ligi kuu ipo katika lengo la kushindana, kuchukua nafasi ya ubingwa au nafasi yoyote whatever. Lakini kama tutafikia target hizo, kama timu mna malengo gani? Ndio hii sasa bana, sisi kama timu tutachukua wachezaji vijana, tutawatumia vizuri, tutawainua, tutatengeneza biashara na watu wengine kama itafaa. Kwa hiyo tulianza na Paul Nkata kutokea Uganda. Moja kati mwalimu mwenye CV kubwa, watu nadhani hawajamfuatilia tu, lakini Umri, lakini ni mwalimu ambaye anapenda mpira wa kucheza, mpira wa vijana wanaojituma, running muda wote hizo.
Na umri pia.
Lakini naona ile project haikuwa nzuri kama itokea matatizo njiani hapa, na unajua kwenye mpira kuna muda kuna vitu vinagoma, hiyo inatokeaga. Kwa hiyo baada ya kumalizana na Paul Nkata in fresh way kabisa, tumeachana naye vizuri. Tukawa tunatafuta mwalimu, CV nyingi zilikuja, lakini tukaona Melis Medo kwa sababu yupo katika familia yetu. Unajua sisi na Mtibwa ni kama familia. Kwa hiyo tukaona tukienda na Melis anaweza kutusaidia katika mambo mengi sana.
Hii tunaona mara ya pili, mlishia kumchukua kocha ya kigeni pia Francis Baraza kutokea Biashara.
Yeah, sure.
Lakini baadaye mkamuondoa akarudi tena pale, I think ni Mecky ndo alirudi kafanya tena kazi vizuri.
Yeah, ndio.
Sasa hivi tena mmechukua Paul Nkata ambaye ana CV kubwa. Lakini pia malengo yenu ambayo mlikuwa mnajiwekeza mkiangalia future mkaona haiwezekani. Hii inamaanisha ni kwamba hamtotaka tena makocha ya kigeni?
Haitategemea, unajua kwenye mpira ni malengo yako kwanza. Yaani wewe una project gani ambayo unayo dukani? Yaani kama biashara ya duka kwamba mi bwana nauza mchele. Kwa hiyo sasa mchele mimi audience wangu ni watu gani? Kwa hiyo sisi tuna project yetu ambayo ukija bwana wewe unataka kazi kwetu, si ndio? Sisi bwana tuna project X. Wewe project yako ni ipi? Labda ni XY. Kwa hiyo hii X tayari zimesha match hapa. Unaweza uka-add nyingine labda na Y ikaja ikatupa advantage sisi. Kwa hiyo ni vitu kama hivi tunaangalia wewe una kitu gani na sisi tunataka kitu gani, tunakutana kati, tunafanya kazi.
Dimbani. Dimbani.